Mwanangu, kuna mgonjwa anataka kuongea na wewe. Nikasema kwa nini tusiende? Alikuona katika ile hospitali aliyolazwa mumeo. Najua umepita mwezi sasa tokea Larry aweze kulazwa katika ile hospitali, lakini usijali mwanangu, hali yake inaendelea kuimarika. Unaona, madaktari wanasema, ina maana wao wanajua kabisa kwamba Larry atapona vizuri. Andrea, endelea kumwombea mume wako. Larry anakupenda sana. Kuna mgonjwa lakini huyo mwingine anataka kuzungumza na wewe. Ameona unaweza ukampa amani, ukazungumza naye akapata matumaini. Kwa hiyo ndo maana leo nimekupitia pale kwa mamako mkwe, nikaona twende ukamuone. Kwa nini usimuone? Japo mama mkwe wako alikuwa anakataa nisiweze kutoka na wewe. Sijui anafikiri ndo nakuchukua mwanangu, kumbe siwezi. Tayari umeshaolewa kwao, sina namna. Mama, mimi ninachotaka ni Larry wangu aweze kurejea nyumbani. Mama mkwe sasa hivi amejirekebisha sana, amekuwa akinipenda, wakati mwingine ananipigia simu na amekuja kule ambapo tulipanga mimi na Larry. Hataki tukae kule, anataka tukae pale nyumbani kwake mpaka nyumba yetu iweze kukamilika. Na amesema Larry akipona atakuja kumwomba msamaha. Mama, najua mama mkwe alikukosea, pia naomba msamaha kwa niaba yake. Mama, huyo mgonjwa ni mgonjwa gani? Na anataka nizungumze naye kitu gani? Mama, mimi sasa hivi sijui kama naweza nikamtia mtu moyo wakati mimi mwenyewe nahitaji mtu wa kunitia moyo. Huyo mgonjwa itabidi asubiri, na lakini naweza nikazungumza naye tu hivyo hivyo, lakini sijui kama naweza kuvaa viatu vyake kama ambavyo mimi ninavyohitaji mtu avae viatu vyangu sasa hivi. Tulia mama, kila kitu kitakuwa sawa, usiwe na wasiwasi. Mpaka mtu ametamani kuzungumza nawe hivi, ina maana na jambo lake anataka kuzungumza nawe la muhimu. Kwa nini hakumtaka mtu mwingine? Kwa nini alikunyooshea kidole wewe? Na kwa nini alitaka kuzungumza nawe? Ina maana kuna kitu ndani yako ambacho anajua ukizungumza naye atapona. Mwanangu, usikatae wito hata siku moja. Wasikilize wale watu wote ambao wanakuhitaji. Najua unapita katika magumu mengi sana, lakini bado kuna wakati pia wa kuwabariki na wenzio. Mimi mama yako naelewa hivyo ninavyokuambia. Yawezekana ni Mungu anamtumia kwa njia ya kumponya mumeo. Huwezi kujua chochote kuhusiana na hilo mwanangu. Andrea mama, mimi nimekulea vizuri. Sikukulea katika maadili ya kukataa ama kuogopa kuzungumza na mtu wakati wa matatizo yako. Matatizo ni kipimo cha akili mwanangu. Naelewa mama. Sawa, basi twende nikazungumze na huyo mgonjwa, kwa sababu mama yangu najua hata nikisema nini hawezi kukubali. Ukishaamua la kwako ni mpaka likamilike. Mama, nakupenda sana. Asante kwa sapoti yako katika kipindi chote ambacho mume wangu anaumwa. Asante pia kwa kujitolea kwenda kupimwa na kujitolea kumpatia figo mkwe wako. Mama, najua sio jambo la rahisi, lakini umejaribu. Mama yangu, wewe ni mfano wa kuigwa na kutambua kama mama bora. Ningekuwa na tuzo ya kukupa mama yangu, ningekupatia tuzo hii, kwa sababu kila wakati ninapopitia magumu unakuwepo karibu na mimi, unanilinda, unanikinga, na katika maisha yangu wewe ni mama bora, tena bora zaidi. Nakupenda mama yangu. Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka uishi miaka mingi yenye heri duniani. Jamani, mimi kama nitaka nirudie tena Fatuma Kibadule, kama nitaka nirudie katika mambo hayo, sitakaa hata siku moja jamani. Hiyo pesa ambayo nimetumiwa na hayo mateso ambayo nimeyapata jamani, ule mzee jamani, mara ananuka uvundo, mara mzee ananuka ugoro, mara za nyingine ananuka vitu gani sijui. Ule mzee mara ya mwisho kuoga sijui ilikuwa siku gani jamani. Mzee amenipandisha kichefuchefu jamani, jamani, sitaka nisahau jamani, jamani. Huku Facebook sijui kuna majini, sijui kuna vitu gani jamani, mtu anatumia picha ya mtu mwingine jamani kila wakati, na mimi nimepigwa na upofu wa pesa, nikaingia kingi jamani, nikajua naenda kukutana jamani na ule Saboy ambaye namuonaga kule, babu kaandika anasoma benki, kumbe babu anafanya kazi benki, eti anasoma benki, yani hadi najichanganya mwenyewe. Fatuma Kibadule, leo nimeona vitu vya ajabu jamani. Ule mzee ana msitu gani sijui, ule msitu wa wapi sijui ule jamani, babu hata kukata nywele ya kati.
Ehe, kilichokuleta katika ofisi yangu ni nini? Nini ambacho kimekuleta hapa?
Usije ukakuta umekuja kusababisha matatizo hapa, kwa sababu nakujua Maua. Huu sio wakati wake wa kuja hapa ofisini kwangu na kuja umenikunjia sura kama unanidai. Umewekeza katika hii kampuni. Wewe ni mamangu mzazi ama ni bibi yangu? Maua, tuliachana kwa wema. Sitaki sasa hivi uanze kunifatafata. Na unapokuja hapa uje na jambo la msingi kidogo, naweza nikakusikiliza. Ukija na upumbavu, na mimi nitakuwa mpumbavu. Umesikia eh? Sio unakuja ofisini kwa watu bila ratiba maalum. Haujui kuna muda wa kazi, haujui kuna muda wa maongezi, haujui kuna appointment. Unafikiri umekuja chooni hapa? Maua, Maua, uwe na jambo la msingi, tena msingi kweli kweli, sio yule mtoto house girl uliyekuwa naye. Hivi nikuulize, umeenda kumtoa, umemtoa ili iweje? Umemtoa gerezani, unamtaka. Nikuulize, umekuja kumtambulisha kwa hiko kitoto chako cha nje, Kitoto ambacho hakina haki ya kuwa katika maisha yetu. Umemletea mtoto, unafikiri kwamba ndo atakuja kukaa katika ile nyumba yangu? Nikuulize tu, hivi ulivyoenda kumtoa unataka awe bwanako? Na hivi ninavyokujua huna mwanaume yoyote ambaye anakutaka. Kwa hiyo umeenda kumtoa Chris, unataka uanzishe naye familia. Nasikia ukampeleka na mtoto wako gerezani akamuone baba, baba, baba. Nani amekwambia atakuwa baba wa mtoto wako? Nani ambaye amekwambia atakuwa baba wa mtoto wako? Anawezaje kuwa mtoto wa laana, mtoto wa kubakwa, Alafu hajaingia katika nyumba yangu? Wacha nikwambie, kama hiyo ndo ilikuwa njama yako, hata siku moja usije ukafikiria nitakuachia, kwa sababu mimi Maua sio mpumbavu. Wewe takataka, mwenda wazimu wa miguu minne. Yaani umekuja hapa ofisini kwangu kunieleza huo upumbavu? Umekuja kunieleza upumbavu? Unafikiri mimi nina njaa na shida ya mtoto wangu kuja kukaa nyumbani kwenu? Kwenye nyumba gani ambayo mko nayo? Ni kile kiota, kiota cha ndege. Wacha nikwambie, Chris ni baba wa mtoto wangu Ruthi. Amebakwa, amepatikana kwa kinyume, kwa kisahihi, amepatikana kwa mkono wa kando, kwa kitu gani? Bado ana haki kama mtoto wa Chris. Umeelewa eh? Alafu sikiliza nikwambie, mimi sina roho na mafikiri kama ambayo uko nayo wewe. Una roho mbaya, roho chafu. Na Ruthi ana uwezo wa kuja kumuona baba yake muda na wakati huo wote bila wewe kufanya kitu chochote. Utafanya nini kwa mfano? Nikuulize tu, utafanya nini? Unaringa kwa sababu ya hivi vipesa ambavyo uko navyo ndo ambavyo vinakutia kiburi, si ndio? Wacha nikuambie, huyo takataka wa kwako kinyago kabisa, hatoingia ndani ya ile nyumba. Labda mimi Maua niwe nimekufa, si ndio? Najua Chris mpango wake na wa kwako, na ndio maana ukaenda kumtoa, si ndio? Ili uje uniharibie. Ukasubiri kabisa ya kwamba mimi nimeendelea mbele na maisha yangu, ndo ukaja kuniharibia. Unafikiri na wewe nitakuacha salama eti uingie hicho kiota? Najua namna gani ambavyo unakitamani. Una mwanaume wewe, najua unavyoishi kwa upweke, yaani unatamani hata sasa hivi Chris aje akukumbatie, akwambie kwamba anakupenda, lakini wacha nikwambie, hakupendi. Mimi ni mke wake, nina uwezo wote wa kuweza kusema kitu chochote kile, na hiyo takataka yako ni ya kwako peke yako, kwa sababu Chris ulijilengesha kwake, ulivaa sijui kiguo gani siku hiyo mwenzio ukamvutia, na ndio maana alikubaka na angekubaka tena. Nisikilize nikwambie wewe mwana Isaya, tena unisikie kwa makini kabisa. Mimi ndo ambaye nilikuwa namwandalia mume wako maji ya kuoga, nilikuwa namwandalia chakula, nilikuwa namtandikia kitanda, nilikuwa namfulia nguo mpaka nguo za ndani. Ni nani? Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa katika biashara ya kujiuza. Pumbavu mkubwa wewe. Sasa hivi unaniambia kitu gani? Ungekuwa kweli unajali majukumu ya mke, ungekuwa umekaa pale ukawa unafanya majukumu hayo peke yako na sio kunituma mimi. Ulitegemea kitu gani eh? Hukusimama kama mama katika nyumba yako. Niambie, ni siku gani ambayo uliwahi kukaa hata siku moja na mume wako ukasema sasa leo nampelekea maji ya kuoga bafuni? Tena unanipigia simu na kuniambia kwamba yawe ya uvugu uvugu. Nani alikuwa anapeleka?
Ulitegemea nini? Muda mwingi ulikuwa wapi? Nikuulize tu. Ulikuwa una kazi na jukumu la kutupa mpaka nguo za mume wako za ndani, si ndio? Tumfulie. Alafu mimi kila kitu nilikuwa nafanya zaidi yako. Alafu ulitegemea kitu gani? Ulitegemea kitu gani nikuulize? Kama ulitaka kuwa mke, ungesimama katika majukumu yako. Mume wako alinibaka baada ya tamaa zake kumzidi. Alafu nasema kitu gani? Tena nitakuvuruga. Nitakuvuruga. Yaani nakumbuka kila siku. Na bado nilikuwa nafanya majukumu hayo. Ulikuwa unanipa chakula aina gani? Chakula cha makoko. Unaniambia sisi tukisha kula, wewe utakula mwisho. Unanikusanyia kile ambacho umekula wewe. Ulikuwa unaona ni sahihi? Ulikuwa unaona ni haki? Ulikuwa unaona unafanya kitu cha maana? Ningetaka kukupindua, ningekupindua mapema sana. Huyo mume wako simtaki.
Dada, mama yetu mbona amekuwa na makasiriko namna hiyo? Wakati mimi nikizungumza naye, nilikuwa nikimwambia kitu chochote, alikuwa ananisikiliza na alikuwa anahakikisha kwamba shuleni tunasoma vizuri na mambo yetu yanaenda vizuri. Baba alipoondoka safari, unakumbuka tuliporudi nyumbani, mama alivyokuwa na hasira, hataki turudi nyumbani, akatupeleka kwa mamdogo tukakae huko. Mamdogo akawa anatunyanyasa, lakini tukimwambia anasema sisi ni wakorofi. Dada, wewe huoni kama pale nyumbani kwa sasa kutakuwa kuna shida eh? Na baba ameenda safari, ameenda safari ya wapi? Mbona kesho kutwa tunakaribia kufunga? Ni nani atakuja kutuchukua? Ama tutapelekwa na gari la shule nyumbani? Eti dada, mimi sielewi.
Mdogo wangu, mimi mwenyewe nilikuwa nawaza, sielewi ni nini kimetokea mpaka mama akabadilika kiasi kile. Tena afadhali kwako wewe, mimi ndo ananitukana kila wakati. Enoch, tuombe tu baba yetu aweze kurejea, kwa sababu baba hata kitokee kitu gani huwa afanyagi vitu hivi. Mama sijui kwa nini anafanya hivyo, kwani tumemkosea kitu gani? Mbona mama anakuwa anafanya haya? Unakumbuka tulimkuta yule babu ameingia chumbani kwa baba. Nilijaribu kumuuliza, kumwambia mama yule ni nani. Alinipiga sana na sikutaka kuendelea kumzungumza naye kwa sababu niliona naendelea kumkasirisha, na hiyo haikuwa ni lengo langu kumkasirisha mama. Mama yetu Maua, sijui amepatwa na nini.
Mi sitaki kwenda nyumbani. Naendaje nyumbani? Nyumbani kwenyewe hakuko hivyo. Mama anagomba kila wakati, hataki tuwashe TV, hataki tuangalie katuni, hataki tukae sebleni, anataka tukae vyumbani tu. Dada, mimi natafuta sehemu ya kwenda. Baba akirudi, mimi nitarudi nyumbani, lakini kwa sasa sioni sababu ya mimi kwenda nikaende pale mama anapokaa. Yule mzee hata mimi nilimshangaa, na wakati mwingine alikuwa anavaa nguo za baba yetu. Anawezaje kuvaa nguo za baba? Our dad. Eh? Anavaaje? Kwani baba amekufa mpaka avae? Mi nilisikia mtu anaweza kumrithi mtu ambaye amekufa. Sasa anavaaje nguo za dad? Dad akija lazima nimwambie.
Hapana mdogo wangu, usifanye hivyo. Mama ndo atazidi kukasirika. Inabidi tufiche hii siri, tukae nayo. Enoch, promise me hautomwambia dad iwapo akirejea. Promise me, kwa sababu Enoch nakujua. Eh? Sema basi. Enoch, haitokuwa vizuri wewe kumwambia baba. Baba atakasirika. Atakasirika kuona mtu mwingine ameingia chumbani kwake na hatopenda hata kidogo. Hiyo siku ya kufunga shule tutamwambia mwalimu, atatupeleka kwanza pale nyumbani. Tukiona mambo yanakuwa magumu, ndipo tutaenda kwa mtu mwingine, hata shangazi ama wajomba, tukakae huko.
Dada, mimi sitoweza kuvumilia. Kama wewe unaweza, mimi sitaki basi la shule linipeleke pale. Sitaki. Blessing, najua kila wakati mama wewe huwa anakupiga, unaweza kuvumilia. Mimi siwezi kuvumilia. Mama amekuwa na hasira, inabidi akaombewe. Leo ni ile siku ambayo natakiwa nimwambie mke wangu ukweli, na tumai kama mke wangu atalichukulia kama lilikuwa ni jambo positive kidogo.
Najua nimemuumiza kwa kipindi kirefu, lakini inabidi ajue ukweli. Sitaki kuendelea kumuumiza sana. Andrea, ni lazima ujue ukweli. Andrea ni mpenzi wangu. Andrea amekuwa na mimi katika kila kitu ambacho nimekuwa nacho. Andrea amenipitisha katika nyanja tofauti tofauti za maisha yangu na tumepita naye. Sasa kwa nini nisimwambie ukweli? Nitamwambia ukweli ili tujue namna gani ya kuweza kumpanga mama yetu na ajue kwamba ni kweli nimebadilishiwa figo na Andrea ndio aliyenipatia figo, na hiyo ndio itakuwa heshima yake tu kwa Andrea. Hata kama nikijitokeza sasa hivi nikasema naendelea vizuri, ataendelea kumdharau mke wangu. Ni lazima nimwambie mke wangu ili tuweze kwenda pamoja na mke wangu katika swala hili. Siwezi kulibeba tena mwenyewe.
Ehe, Otto, tunakula nini leo? Manake hujafungua mdomo na kusema chochote ambacho kinapikwa. Na huyo mke wako, sijui dada yako, sijui kiangazi wako, mi sielewi. Sijamuona hapa tokea jana. Ameelekea wapi? Ama ndo amekufa? Tunasubiri tufanye msiba wake. Otto, useme haraka haraka. Leo mimi nahitaji kwenda kwa marafiki zangu nikawaone. Wanahitaji, hawajaniona muda mrefu sana. Na hapi nimekuwa huku ndani tu kama mfanyakazi, hakuna hata mtu ananijali. Valentine Day ilipita nikakwambia unitoe, haukuhangaika na mimi, ukaona kama mimi sina umuhimu. Kwa hiyo na mimi sasa hivi nataka nifanye mambo yangu. Otto, tunakula nini leo? Hujaacha hela yoyote, hujaleta mboga yoyote, hakuna kitu chochote. Kwa hiyo mimi hapi sijui nipike nini. Inabidi uniambie.
Wewe unachojua ni hilo tumbo tu, Happy, ni hilo tumbo tu. Tumbo ndefu utasema sijui kitu gani. Wewe mwenyewe si unaweza ukaenda kutafuta pesa ya kula. Nikwambie tu, leo mimi nimepata hasara huko kazini, hakuna pesa yoyote. Na kama huna pesa, basi tumsubiri huyo Fatuma arudi. Manake yeye ndo kidogo hata anaweza kanunua vitu. Wewe umekaa tu, umekaa tu kama mti mkavu. Una kazi gani? Una mchango gani katika hii familia? Wacha nikwambie, hapa wote ni wasaka tonge. Wote tunasaka tonge. Wote tunatafuta chakula. Yaani kwangu mambo yakikwama, mwingine anayaokoa. Sasa wewe Happy, yaani nimekuoa sasa, tunaishi wote. Ndio unakuja kuniuliza maswali kama hayo. Mimi ni jiko. Mimi ni jiko. Mimi sasa ninajua ni kitu gani ambacho mnataka kupika. Eh? Wewe huwezi kununua vitu vya kupika. Waweza Fatuma sasa hivi anashughulika huko. Kama na wewe na hiyo kazi unaiona ni rahisi, naenda kashughulike. Kwa sababu sioni kazi gani ambayo unaifanya hapa.
Hivi Otto, unajua kazi gani huyo Fatuma anayoifanya? Mimi nikajiuze? Unanifananisha na Fatuma? Mimi naweza kufanana na Fatuma? Otto, sikiliza nikwambie. Naweza nikawa sina hela kwa sasa, lakini siwezi kufanana na huyo Fatuma. Naona sasa hivi matusi yako ya rejareja yameanza kurejea. Otto, inabidi uniheshimu kama mke wako, kwa sababu wakati huyo Fatuma anazunguka na kwenda kujiuza huko, mimi Otto ndo ambaye nakupikia hapa. Mimi Fatuma Kibadule nakupikia wewe Otto, ambaye huna shukrani. Mwanaume hujali, hujui hata namna gani ya kumjali mwanamke. Unajua wewe? Mwangalie kwanza. Usitake niongee maneno mengi, niropoke maneno mengi ambayo atakuja kukutia kisirani bure.